Kwa jina ninaitwa Profil Beda Masawe, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Kinondoni kupitia CCM. Kwanza ni wapongeze wazazi ambao wanaendelea kutimiza wajibu wao kwa alama ya malezi. Lakini pia niwapongeze pia watu wote wanaotimiza wajibu wao katika sekta ya kijamii na kiuchumi. Ili taifa lizidi kuwa bora, lazima kuwe kuna wazazi bora wanaotambua wajibu wao na kuusimamia. Wajibu ikiwa ni pamoja na kuhakikisha watoto wanapata malezi bora, lakini unapowapa watoto malezi bora utategemea kupata faraja baadaye. Lakini iwapo tutashindwa kuwapa watoto wetu malezi bora, tutatarajia kupata machungu siku za baadaye baada ya watoto wetu kuwa watu wazima. Niseme tu, nitoe wito kwa wazazi. Wazazi lazima tujitahidi kujiandaa kuandaa watoto wetu wawe wazazi bora kwa ajili ya maisha ya kesho, na ili watoto waweze kuwa bora kwa maisha ya kesho, ni lazima sisi wazazi tujikite kwenye kanuni za malezi. Kanuni za malezi tukiwa tunamaanisha kwamba mtoto anapaswa kuonywa, mtoto anapaswa kuelekezwa, mtoto anapaswa kupendwa. Hivyo vitu vyote lazima viende kwa wakati mmoja. Tukiendelea kuwapenda watoto pasi kuwaonya na kuwaelekeza, tutakuwa tuwatengenezi watoto wetu kuwa bora kwa ajili ya kesho. Lakini kama ambavyo imezoeleka, mwisho wa mwaka watoto wanakuwa wanapata uhuru sana, na sehemu ambazo wanapenda kwenda kuhitimisha sikukuu hizi za mwisho wa mwaka ni maeneo ya bichi. Ninajua mzazi angependa mtoto wake afurahi siku hii au mwisho wa mwaka. Ni vizuri mzazi unapomwandaa mtoto kwenda kufurahi, kwanza ukahakikisha usalama wake kimaadili. Tunajua wakati mwingine watoto huwa wanaenda beach wengi, lakini uhakika wa zile furaha zinazozaliwa maeneo ya bichi haupo. Lakini pia hatuna uhakika sana kule bichi, yale yanayoendelea bichi ni sehemu ya maadili kwa watoto wetu. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa wazazi, kama ukijua wewe ni mzazi ambaye mtoto wako anapaswa kufurahia mwisho wa mwaka, tengeneza mazingira mazuri ya jinsi gani mtoto wako anaweza kufurahi na akafurahi bila kuiga, bila kujifunza na bila kutenda mambo ambayo ni kinyume na maadili. Sambamba na hilo pia niwapongeze viongozi wetu wakuu. Nimpongeze Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anaendelea kuimarisha mahusiano kati yake serikali na wazazi au na Watanzania kwa ujumla. Lakini sambamba na hilo kuna mahusia mengi ambayo yanatoka kwake na maelekezo mengi. Ni wasii pia Watanzania haswa wazazi tujaribu kujitambua ya kuwa tunapopata maelekezo ni bora tukayasimamia tukiwa tunaongozwa na kanuni za nchi. Lakini niwapongeze pia taasisi kama vyombo vya serikali, haswa usalama, polisi. Polisi nao wamekuwa wakifanya kazi kubwa kuhakikisha nchi na wananchi wanaendelea kuwa salama. Sina mashaka kipindi hichi cha mwisho wa mwaka wataendelea kutimiza wajibu wao kuhakikisha Watanzania tupo salama, na yale yanayopaswa kufanywa na Mtanzania raia basi yafanywe katika misingi ya uadilifu. Ninapenda kuwatakia Watanzania na haswa wana Kinondoni salamu za sikukuu, na panapo majaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tujaliwe basi Kuvuka mwaka na kuingia mwaka unaofuata katika hali salama ili tukazidi kutekeleza wajibu wetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.